إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake juu yetu, na neema kubwa iliyozidi neema yote ama neema zote ni neematul iman, ni'matul Islam, ni'matu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nabiyullah Musa alayhi salam alimuuliza Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, nipe maneno ambayo nitayatumia pindi ninapokuomba. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Musa qul la ilaha illa Allah, ewe Musa sema la ilaha illa Allah. Nabiullahi Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, waja wako wanasema la ilaha illa Allah, mimi nataka ya kwangu kivyangu. Allah tabaraka wa taala akamwambia, lao mbingu saba na vilivyomo ndani yake pasina mimi, ardhi saba vilivyomo ndani yake juu yake, vyote vitachukuliwa viwekwe upande mmoja wa mizan, na la ilaha illa Allah upande wa pili, lamalat bihinna la ilaha illa Allah. Basi tamko hili la la ilaha illa Allah itazidi, itakuwa na uzito, itashinda mbingu saba pamoja na ardhi saba. Kwa hivyo ni neema kubwa kwangu mimi na wewe, kwetu sisi kutamka kalimatu la ilaha illa Allah. Rasul sallallahu alaihi wasallama alimlingania ammi yake Abu Talib mpaka dakika za mwisho, anamwambia ya amma qul la ilaha illa Allah, ewe ammi yangu sema la ilaha illa Allah. Fa idha bi Abi Talib jibali al-kufr, akawa na watu wakubwa waliomkufuru Allah, Abu Jahal na Umayya bin Khalaf, wanamuuliza atarghabu an millati Abdul Muttalib, itakuwaje hii leo unakataa mila ya wazazi wako? Mpaka mwishowe alikusanya pumzi yake ya mwisho na kusema bal amutu ala millati Abdul Muttalib, mimi nafariki kwa mila ya wazee wangu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoka akiwa na huzuni. Allah subhanahu wa ta'ala akamliwaza kwa kumwambia innaka la tahdi man ahbabt, hakika wewe huwezi kumwongoa yule umtakaye, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humpa hidaya yule amtakaye. Kalimatu la ilaha illa Allah ni ufunguo wa pepo. Yeyote atakayefariki na tamko lake la mwisho likawa ni la ilaha illa Allah, anaingia peponi. Kwa hivyo turudishe shukurani kwa Allah kwa kumwambia alhamdulillahi ala ni'mati alislam walhamdulillahi ala ni'mati aliman. Kisha baada ya neema ya la ilaha illa Allah tunazidi kumshukuru, ametupa afya, ametuwezesha tumeweza kufika sehemu ya khairi kama hii. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia atakayeamka asubuhi ana afya yake, ana chakula cha siku hiyo, ni sawa na yule ambaye amekusanyiwa dunia yote, dunia na pande zake zote zimekusanywa akapewa.
Kwa hivyo neema za Allah kwetu sisi ni nyingi mno. Ama neema ambayo napenda kuizungumzia hii leo ni neema ya majumba ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Na vipi nyumba ya Muislamu inafaa kuwa? Nyumba ya mtu Muislamu inafaa kuwa namna gani? Inna baita almuslim la budda an yakuna mutamayizan an ghairihi min albuyut. Nyumba ya mtu Muislamu lazima iwe nyumba ya aina yake, nyumba ya kipekee, kwa kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka yatekelezwe ndani ya majumba haya. Bifi'li ma shara'ahu Allahu lilmuslimina fi buyutihim, kuyafanya yale ambayo Allah anataka tuyafanye ndani ya majumba yetu. Min dhikrillah, ikiwemo kumtaja Allah, wal ikthari min as-salati an-nawafil fiha, na vile vile kukithirisha kuswali ndani ya majumba yetu swala za sunna, wa qiraati al-Qur'an, na vile vile kusoma Qur'an ndani ya majumba yetu, wa khuluwiha min wasaili al-fasad, na kuweka mbali, kuondoa kila sababu itakayoleta ufisadi ndani ya majumba yetu. Nyumba ya mtu Muislamu ni nyumba ambayo ina nidhamu. Nidhamu kama hiyo lazima itekelezwe. Baba kule nyumbani asimame kama baba, ayasimamie majukumu yake, ahakikishe madama anakula mkewe na watoto wale, anavaa mke na watoto wavae, mambo yake yanakwenda vizuri. Vile vile mambo ya familia yakwende vizuri. Baba anaswali, ahakikishe kuwa mkewe na watoto wanaswali. Lau tutafanya hivyo, majumba yetu yatakuwa ni madrasa ya kuwalea watoto katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatazama hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema, mathalu albayti alladhi yudhkaru Allahu fihi walladhi la yudhkaru Allahu fihi mathalu alhayy walmayyit, mfano wa nyumba ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatajwa ndani yake na mfano wa nyumba ambayo Allah hatajwi ni sawa. Hii anayotajwa Allah ndani yake ni nyumba hayyi, wanaoishi ndani wako hayyi. Ama isiyotajwa Allah ndani yake ni nyumba mayit, japokuwa wafu wanakwenda, lakini nafsi zao ni mayit, kwa kuwa hazimtambui na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema, ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakhidhuha qubura, swalini baadhi ya swala zenu za sunna ndani ya majumba yenu, wala msiyafanye majumba sawa na makaburi. Swalini swala za sunna katika majumba yenu, wala msiyafanye sawa na makaburi. Na katika hadithi nyingine anasema, alaikum bisalati fi buyutikum, jilazimisheni kuswali swala za sunna katika majumba yenu. Fa inna khaira salati almar'i fi baitihi illa almaktuba, swala ya mtu iliyo bora ni swala anayosali nyumbani, illa tu swala ya faradhi tunaswali msikitini. Na katika hadithi nyingine vile vile Rasul sallallahu alaihi wasallama anatuhimiza tuwe wenye kusoma Qur'an ndani ya majumba yetu, tuwe wenye kusoma Qur'an ndani ya majumba yetu, khasatan Suratul Baqara, kwa sababu sura hiyo inakuwa ni sababu ya kuwafukuza mashetani ndani ya majumba yetu. Imekuja hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ikituhimiza tuwe wenye kusoma Qur'an ndani ya majumba yetu. Sasa hadithi hizi zote na kila hadithi iliyokuja kwa maana ya hadithi hii inatuhimiza kuzipa uhai nyumba zetu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, dua kabla na baada ya chakula, unapovaa na kuvua nguo zako, unapochemua, yani tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya majumba yetu. Na vile vile tuyahuishe majumba yetu Kwa kukithirisha kuswali ndani yake swala za sunna, kwa sababu swala ya sunna unayoiswali nyumbani inakuwa na ubora zaidi kuliko sunna unayoiswali msikitini. Na lau utafanya hivyo, utaipa uhai nyumba yako, itakuwa tofauti na makaburi, kwa sababu ndani ya makaburi watu hawaswali. Katika hadithi hizi vile vile tunahimizwa kusoma Qur'an ndani ya majumba yetu, kwa sababu inafukuza sheitan ndani, hasatan Suratul Baqara. Haya masharti yakikamilika ndani ya majumba yetu, kumtaja Allah, kuswali swala za sunna na kusoma Qur'an, nyumba kama hizi zitakuwa ni madrasa, madrasa yenye kheri, kiasi kwamba kila atakayeleleka ndani ya madrasa hiyo, wakiwemo wake zetu, watoto, watainukia kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, watainukia ndani ya fadhila. Na zaidi ya haya yote, watadkhuluha almalaika, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wataingia ndani ya majumba yetu. Watabtaidu anha shayatin, na mashetani watakuwa mbali na majumba kama haya. Nyumba itakuwa na raha, watu watasikizana, watoto watakuwa na mwelekeo mzuri. Wa idha khalat albuyutu min hadhihi at-ta'at, amma zinapokosekaniwa taa kama hizi, kumtaja Allah ndani ya majumba, kusoma Qur'an ndani ya majumba, kuswali swala za sunna ndani ya majumba, haya yanapokosekaniwa, wale walio ndani wanakosa taa ya Allah, wanakosa fadhila, misukosuko haikosekaniwi ndani ya majumba kama hayo, kwa sababu malaika wa Allah wako mbali, mashetani wamekita na kupiga kambi sehemu kama hiyo. Sasa nyumba ya mtu Muislamu inapokosa khairi hizi zote, inakuwa ni makazi ya shetani. Kila siku, kila uchao ni watu kugombana, watu kupigana, watoto wanainukia, hawana mwelekeo mzuri, kwa sababu khairi ya Allah imekosekaniwa ndani ya majumba kama haya. Na khairi hizi zinapokosekaniwa, utapata kuna baadhi ya sababu ambazo tunaziweka ndani ya majumba yetu. Sababu kama hizo zinachangia pakubwa kila aina ya shari kufanyika ndani ya majumba yetu. Mitandao ya kijamii vinatazamwa vipindi ambavyo havina mwelekeo mzuri, bali vinachafua fikra ya watoto, vinachafua fikra ya wanaoishi ndani ya yale majumba. Sasa mtoto anainukia akijua kwamba maasi ndio kitu kizuri, kwa sababu anaona nyumbani kule, akitoka nje anakumbana nayo. Mtoto kama huyo hali yake itakuwa vipi? Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atie nuru katika majumba yetu, kwa sisi kutekeleza yale anayoyataka sisi kutekeleza ndani ya majumba yetu, kwa sababu kuna baadhi ya vipindi ambavyo ndio vingi zaidi havina mwelekeo mzuri, bali vinamfundisha mtoto na kila anayetazama vipi atamaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya majumba kama hayo utapata kuna baadhi ya watu ambao wanaacha swala ya jamaa, wanaacha swala ya jamaa, wala hawana haja na swala kama hiyo. Rasul sallallahu alaihi wasallama wakati mmoja alitamani swala ikimiwe, baadhi ya maswahaba waendelee na swala, naye vile vile atoke na baadhi ya maswahaba waende katika majumba ambayo watu hawatekelezi swala ya jamaa, ayachome majumba kama hayo, lakini hakufanya hivyo. Na hii ni kutokamana na huruma yake kwa wale ambao wana udhur. Si lazima waswali swala ya jamaa msikitini kama vile wanawake na watoto wadogo. Almuhimu, maisha tunayoishi hivi sasa, kuna baadhi ya majumba ya ndugu zetu Waislamu kila sababu ya shari iko ndani, ibada ya swala haitambuliki, hali ya kuwa swala ndio amali ya kwanza ya mja kuulizwa siku ya Kiyama. Swala ikiwa nzuri, amali zote zitakuwa nzuri. Swala ikiwa mbovu, amali zote zitakosa mwelekeo. Kwa hivyo kuna haja kwa kila mmoja wetu asimamishe swala namna alivyotuamrisha Rasul sallallahu alaihi wasallama. Na zaidi ya haya yote, kuna baadhi ya ndugu zetu ambao mtu anaona kwamba anafanya kazi kubwa, yeye ni kiongozi, yeye ni tajiri, kwa nini aswali msikitini? Swala zake zote anaswali nyumbani. Swala ya mja iliyo bora ni swala anayoswali msikitini. Ndio kwa maana tumeamrishwa kujenga misikiti ili swala ya jamaa isimamishwe ndani ya msikiti. Madama huna udhur, hali ya usalama ni sawa, njoo msikitini. Leo kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wanaona uzito kuamka alfajiri kuja kuswali msikitini, na huyo huyo mtu lau utamuuliza mbona huji msikitini, atakwambia wajua hali ya usalama imezorota, hali ya usalama si nzuri. Na wakati huo huo lao atapigiwa simu, konteina yake imeshuka inakuja, iwe ni saa 7 ya usiku, saa 8, anahakikisha anaifuatilia. Kwa sababu gani? Ifike salama, asipoteze mali yake. Haya ni ya dunia. Je, yale ambayo yatatusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mbona tunayaacha? Rasul sallallahu alaihi wasallama akiwa na sahaba zake wamekwenda jihad, wamepata majeraha, hakuwaambia leo pumzikeni ama swalini majumbani. Walisimama nyuma yake na wakawa wanaswali swala kwa jamaa. Zaidi ya haya yote, unaona kwamba lau utaswali swala ya Ijumaa watu watakudharau, hawatakupa heshima kwa sababu ya cheo chako. Wewe ndio uswali, cheo chako ni uchaji Mungu, na uchaji Mungu wako ndio utakusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma yajibu an yusana anhu albaytu almuslim, na miongoni mwa mambo ambayo lazima ihifadhike nyumba ya mtu aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, as-suwar wal-kilab, ni sisi kuhakikisha picha haziko ndani ya majumba yetu, na vile vile mijibwa. Wakati mmoja kulikuwa na ahadi baina ya Rasul sallallahu alaihi wasallama na malaika Jibril, lakini malaika Jibril hakuja. Walipokutana siku ya pili, Jibril alayhi salam akamweleza kilichonikataza kuingia ni picha zilizokuwa ndani ya nyumba na vile vile kijibwa. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallama akatoa amri viondolewe. Leo kuna baadhi ya ndugu zetu wametundika picha kwenye ukuta, picha wakati anazaliwa, wakati ana graduate, wakati wa harusi yake, wakati alipopewa cheo kazini. Picha kama hizo hazina maana, bali Rasul sallallahu alaihi wasallama ametukataza. Na wengine wanaweka mbwa, mbwa ambaye hana sababu. Kama ni mbwa aliye na sababu hakuna ubaya, ima ni mbwa wa ulinzi, yeye hana ubaya. Awe ni mbwa ambaye anachunga mifugo wako, mbwa unasafiri naye hana shida. Lakini mbwa anayezurura nyumbani kama paka, kila kona anaingia, kwenye gari lako uko naye, barabarani uko naye, hana sababu yoyote, bali unaiga mila ya watu fulani. Tambua vyema, ujira wako kila siku unapungua, ujira wako kila siku unapungua. Leo kuna baadhi ya ndugu zetu wallahi tumeghafilika. Mbwa amekuwa mfano wa paka nyumbani, unaona unapata raha kuwa naye. Wengine hawana mbwa, lakini kuna kijidoli kidogo kwenye gari lake kinatingisha tingisha kichwa gari inapokwenda, anakuwa na furaha nayo, hali ya kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallama ametukataza hayo. Nyumba kama hiyo iliyo na picha na mbwa, malaika wa rahma hawaingii. Malaika aliye na kibali ni huyu malaika wa kutoa roho yako, yeye ndio ana kibali ya kuingia ndani ya nyumba yako. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa mambo ambayo lazima nyumba ya mtu Muislamu iwe nayo ni nyumba kama hiyo kuhifadhika. Nyumba ya mtu Muislamu lazima ihifadhike.
Kutokamana na macho ambayo ina sumu. Mwanamke wa Kiislamu akiwa nje ajisitiri, ama ndani ya nyumba yake aweza kujiachilia kwa kiwango fulani. Sasa anayekuja lazima atake idhini ya kuingia ndani ya nyumba kama hiyo. Siyo mambo ya nyumbani yajulikaniwe na watu wa nje, kwa sababu kuna baadhi ya mambo yetu hatutaki watu wa nje wajue. Sasa anayekuja kwa nyumba ya mtu Muislamu aizingatie kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema, ya ayyuhalladhina amanu. Huu ni wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake walioamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, msiingie majumba ambayo si majumba yenu, hatta tastanisu, mpaka mtake idhini ya kuingia, watusallimu ala ahliha, na kuwatolea salamu watu wa hayo majumba. Sasa ni desturi na mila ya Uislamu, unapomtembelea ndugu yako, bisha mlango kwanza, tena wanabisha mlango kwa adabu. Leo kuna baadhi ya ndugu zetu wamekosa ustaarabu, mtu anabisha mlango kana kwamba anapigana, anabisha mlango karibu nusu saa, mwingine anaingiza mkono ndani ya mfuko, anatoa coin ya shilingi 20, anapiga mlango wako. Mwingine anachukua jiwe anarusha juu ya bati. Hizi ni tabia za kishenzi jamani. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema al-istidhanu thalathun, kubisha mlango ni mara tatu. Fa in udhina laka wa illa farji, kama utapewa idhini ya kuingia fabiha wa ni'ma, hujapewa idhini nenda zako. Naam, kuna uwezekano umetazama gari la mwenye nyumba liko nje, viatu vyake viko mlangoni, kumaanisha kwamba yuko ndani ya nyumba, imma yuwapumzika, ana shughuli zake maalum, ana mazungumzo yake maalum na ahli yake. Wao wanabisha mlango, anajua vizuri huyu ni fulani, lakini ana shughuli zake, anakusikia vizuri lakini amenyamaza. Wewe fahamu, nenda zako, sio unakuama mlangoni. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, msiingie majumba ambayo si majumba yenu, hatta tastanisu, mpaka mtake idhini, watusallimu ala ahliha, na kuwatolea salamu walio ndani ya haya majumba. Dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun, haya ni mambo mema, haya ni mambo mazuri endapo sisi tutayazingatia. Fa in lam tajidu fiha ahadan, kama hujampata mtu ndani ya nyumba yake, fala tadkhuluha, usiingie. Sio mwenye nyumba anakuja anakupata ndani ya nyumba yake, unafanya nini ndani ya nyumba yake? Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha, hujampata mwenye nyumba usiwe mwenye kuingia. Hatta yu'dhana lakum, mpaka mpewe idhini ya kuingia. Wa in qila lakum irji'u, na lau mtaambiwa nendeni kujeni wakati mwingine, farji'u, fanyeni hivyo. Leo mtu anakutembelea, unamwambia wewe fulani, bwana njoo kesho, jamaa anakasirika, na ni amri ya Allah. Jamaa anakasirika, huyu hajui nimetoka mbali, nimetumia nauli yangu, nimetumia muda wangu, mbona ananiambia nirudi? Wallahi simtembelei tena. Sivyo hivyo, kubaliana naye, na ni amri ya Allah, njoo wakati mwingine. Na zaidi ya haya yote, zaidi ya haya yote, kwa huyu anayebisha mlango asisimame moja kwa moja, imma awe upande wa kulia wa mlango ama upande wa kushoto. Wallahi kuna baadhi ya ndugu zetu wana tabia mbovu, mtu anabisha mlango anachungulia kwenye matundu, anachungulia kwenye tundu, pazia iko wazi kidogo, anachungulia ndani. Hebu msikize Rasul sallallahu alaihi wasallam anakuambia namna gani? Law anna mra'an ittala alayka bighairi idhnin fahadhaftahu bihasatin fafaqa'ta aynah ma kana alayka min junah. Lau mtu ataingia kwako pasina idhini yako, Anachungulia chungulia kwako nyumbani, ukamrushia jiwe, ukaharibu jicho lake, wewe huna kosa, kwa sababu jamaa amekosa adabu, amekosa desturi, hana mwelekeo mzuri wa Uislamu. Na zaidi ya haya yote, Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuhadharisha akituambia, iyyakum waddukhula ala nisa, jiepusheni, jihadharini kule kuingia ingia kwa wanawake. Wao wanajua vizuri fulani hayuko nyumbani, unakwenda kufanya nini kwake? Unakwenda kule ndio sehemu yako ya kutafuna mairungi, sehemu ya kutazama mpira, sehemu ya wewe kupewa chai, kupewa juice, kuzungumza na kadhalika, mpaka makubwa zaidi yanafanyika. Wallahi, tuwe na heshima na ndugu zetu, tuwe na heshima na majumba ya wenzetu. Unafika kwa fulani, yule mke anatabasamu, anazungumza vizuri, unaathirika na sauti yake, unaona kwamba ni mbora, yeye ni mzuri zaidi hata kumliko mke wako. Mazoea mazoea, mpaka mwishowe makubwa zaidi yanafanyika. Wallahi, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyakum waddukhula ala nisa, jiepusheni, jihadharini kule kuingia ingia kwa wanawake. Faqala rajulun min al-ansar, araaita alhamu, araaita alhamu, waonaje ya Rasul Allah, lao mwenye kuingia ni jamaa katika familia ya mme? Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, alhamu almaut, hatari yake ni kubwa kabisa, yeye ni sawa kama kifo. Unaona kwamba ni ndugu yako, ni cousin brother, lakini aweza kushughulika na shughuli ambayo unaifanya wewe. Kwa hivyo tuwe na heshima na majumba ya wenzetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu kana ghaffara. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, fa inna taqwa Allah huwa wasiyatu Allah fil awwalin wal akhirin. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، اتقوا الله، فإن من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اتقوا الله، فإن من لم يلبس لباسا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. اتقوا الله إن الله مع المتقين. ألا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، اعتبارا بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابعيهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المستضعفين في كل مكان. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم اهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وأقم الصلاة.